Ndugu yangu Martin Munene, ukiangalia kwamba ni raha na raha ile Hasani itatufaidisha mpaka sisi, manake ule umeme unaopatikana kule katika kawi ya upepo leo hii ni kwamba rais akishafanikisha kuizindua rasmi, basi aliye Mombasa, aliye Nairobi, aliye wapi atafaidika. Je, hili limeweza kupokelewa vipi katika maeneo hayo la Loyangalani?
Naam, asante sana, na bila shaka kama ulivyosema, watu wengi wamefika hapa, furaha ni nyingi, watu wakifurahia tu mradi huu. Ni mradi ambao unatarajiwa kuwafaidi Wakenya wote ambao wanatumia nguvu za umeme. Niseme kwamba ni mradi wa aina yake, manake ukafika hapo utaweza kujua kwa nini, manake ni zaidi ya kilomita 200 kutoka mji wa Marsabit. Hivyo basi ni mahali ndani sana, mahali ambapo labda mtu angedhani hakuna manufaa yote ama miradi yote ingetoka hapa kuweza kuwafaidi Wakenya. Na nataka niweze kuzungumza na baadhi ya viongozi wa eneo hili tuweze kujua wao wanapokea mradi huu vipi. Na tutaanza hapa na mbunge wa kaunti ya Samburu, ukipenda sana mwakilishi wa wanawake, aweze tu kutueleza yeye anapokea mradi huu vipi. Karibu sana Mheshimiwa Citizen, na labda tueleze mradi huu utawafaidi vipi, mnauchukua vipi nyinyi kama viongozi na pia wakazi wa eneo hili?
Asanti, mimi ni Mheshimiwa Leshomo Maison, natoka Samburu, mwakilishi ya kaunti ya Samburu. Tumefika hapa Marsabit, tuko jirani na watu wa Marsabit na tunafurahia hii stima. Hii willpower ya moto ni nzuri sana. Tunaamini kila Manyatta na kila pahali watakuwa na mwangaza nzuri ya stima. Kwa hivyo pia sisi tunafurahia kwa sababu hapa ilikuwa ni pahali safita kila siku, lakini tangu willpower iwe hapa, nafikiri hata mambo ya vita vita imeenda chini sana, na hii ni maendeleo katika Kenya yetu yote, na tunashukuru Rais kwa sababu hii ni njia moja ya kuonesha mwananchi serikali inaweza fanya kila kitu, kwa sababu hakuna mtu hata Mkenya yote alikuwa anajua katika Loyangalani hii Sarima inaweza patikana maendeleo kama hii. Sasa kila mtu akitoka huko anashangaa, kweli hii pahali inaweza kuwa na maendeleo. Kwa hivyo hii stima tunajua itafika kila pahali, na tunafurahia sana kama leaders, na ni kitu inalete pia amani katika hii area, na imeweka Wakenya pamoja hapa kabisa, kila kabila wamekuwa pamoja.
Naam, asante. Anasema kwamba imekuwa na manufaa, anatarajia ya kwamba kila Manyatta itakuwa na stima. Ndoto njema hiyo. Na tuweze kuzungumza na aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya seneti ambayo ilikuwa inashughulikia masuala haya. Karibu sana mwenyekiti, na nataka tuweze kutueleza wewe kwa kazi yako, labda mradi huu mnauchukua vipi na labda una manufaa gani kwa nchi hii ya Kenya?
Today is a great milestone in the energy production in Kenya and indeed in Africa. This is the largest and biggest wind power plant in Africa. It's a milestone. It's the greatest foreign direct investment of over $1 billion just been put in. Most importantly for Kenyans, it's going to reduce the cost of power. And hand in hand in that, it is clean energy. So it's not dirty energy for lack of, like the others, but it's clean energy. And now it's the era of clean energy. And this wind power, which has been inaugurated today, is an absolute big plus in the energy composition in Kenya, because now you have the wind energy, we have solar, and we have geothermal. The greatest driver has been geothermal and clean. Now we've got wind, and of course we want to encourage solar. Also, what again is important is that, as you know, we've got the local content bill, which is about to go into the third reading in the House of the Committee of the Whole. And it's so important that now the revenues which will be generated from here is what are Kenyans and especially the locals of this area in Marsabit County going to benefit from this business here. So it's important that in all value chain, the whole value chain, the locals must benefit from this power plant. But all in all, it's fantastic and great news, and we're so happy to be here today.
Thank you very much.
Asante. Viongozi wanasema kwamba wanafurahia kuwa hapa na ndoto ya viongozi na wakazi ni kwamba mradi huu ambao umepata sifa katika nchi ya Kenya na kwingineko itaweza kuwafaidi wao kama wakazi. Mwakilishi wa wanawake amesema kwamba yeye ana ndoto ya kuona kila Manyatta katika eneo hili, katika kaunti jirani kama Samburu na kwingineko zikiwa na nguvu ya umeme. Niseme kwamba mradi huu ni miradi mbili, moja ikiwa tu ni stima hii ambayo inatolewa hapa, na mradi wa pili ni kutoa stima hii kuelekea katika kaunti ama kuelekea kilomita 400 hadi Suswa, ambapo pale ikifika basi inaweza kufikishwa katika kaunti ya Nairobi na kwingine. Hivyo basi ni miradi miwili ambayo inatarajiwa kuzinduliwa hapa na Rais Uhuru Kenyatta ambaye anatarajiwa kufika hapa wakati wowote, lakini kabla afike hapa inatarajiwa tena katika kituo kimoja ambapo kazi hii inafanyika, alafu baadaye afike hapa aweze kuwahutubia wakazi na aweze kusema tu yeye pia ameona nini na pia mawazo yake kuhusu mradi huu. Na kutoka kwangu nikiwa kaunti ya Marsabit, eneo la Loyangalani, na rejesha kwako studio, mimi ni Martin Munene.